Yes, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tunakumulikia taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Lakini pia tunakumulikia taarifa hadi zile za ndani, taarifa ambazo huwezi kuzipata sehemu nyingine yoyote ile. Karibu kamera ya mwandishi, karibu kuweza kufahamu kile ambacho tumekuandalia siku hii ya leo.
Yes, bwana, kama ulikuwa huna taarifa ni hivi ya kwamba bodi ya ligi hapa nyumbani Tanzania 255 bwana, bodi ya ligi imetoa tamko kuhusu Ahmed Ally na wenzake kuacha jambo hili ambalo mimi nakwenda kukuambia muda si mrefu. Sasa yote hayo ni kwa sababu ya kile ambacho kilikuwa kikiendelea katika mambo ama amshamsha za masuala mazima ya kimichezo. Jambo hilo bwana linazidi kuleta sintofahamu. Inaonekana design kama watu bado haijaeleweka ya kwamba wanamaanisha nini kuhusiana na jambo hilo ambalo wao wanataka wasemaji wa timu hizo kuweza kuachana na hicho kitu. Sasa kabla sijakuletea taarifa hii kiundani kuhusiana hicho ambacho sisi tumekuandalia, basi unachotakiwa kufanya wewe ama ninachotakiwa mimi kukumbusha ni wewe tu mtazamaji wetu kubonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe, na kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu pindi tu tunapoziweka. Bonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Langu jina ni Alex Mavindi, ambatana nami mwanzo hadi mwisho ili kuweza kufahamu kile ambacho kimetamkwa na bodi ya ligi kuu hapa Tanzania, yani TFF. Sasa habari kamili ni kwamba mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB, yes, huyu si mwingine ni Almas Kasongo, amesema msimu watatoa adhabu, msimu huu watatoa adhabu kwa maofisa habari wa timu wanaochekesha na kushindwa kuzungumzia mpira, huku akizikumbusha klabu kufuata kanuni kwa ajili ya maafisa habari wenye elimu ya habari. Sasa nikinukuu kile ambacho amekisema, anasema kwamba kuna muda unamsikiliza ofisa habari wa timu na kujiuliza, huyu ni kiongozi wa timu au mchekeshaji? Niseme tu ndugu zangu, msimu ujao mwaka 2024-25 tutadili na watu hawa kwa kuwapa adhabu, amesema Almas Kasongo. Mwisho wa kumnukuu. Sasa miongoni mwa maafisa habari wenye mvuto kwa sasa mitandaoni ni bwana Ahmed Ally wa Simba Sports Club ambaye ameibuka kuwa kipenzi cha mashabiki kwa kumuigilizia sauti na clips zake za mahojiano. Sasa moja ya clip ya video inayosambaa sana mitandaoni kwa sasa ni ile ambayo anawaita waandishi wa habari waje kufanya naye mahojiano baada ya mechi ya Simba Day kuisha. Kwa sasa Haji Manara naye amerudi kundini, ikiwemo wenzake Ally Kamwe na Privadinho akiwemo Abdulazizi. Hicho ndicho ambacho bodi ya ligi imetoa tamko kuhusiana na Ahmed Ally na wenzake kuacha comedy mzaha mzaha. Sasa hapa ndio shida inapoanzia hapa. Watu hawajaelewa ya kwamba wanataka ya kwamba hawajamuelewa bwana Almas Kasongo ya kwamba yeye anachotaka ni kwamba hawa wasiburudishe ama inakuwaje, kwa sababu mpira ni burudani, mpira ni kufurahi na vitu kama hivyo. Lakini pia kuna wengine wameenda mbali kabisa, huku wakisema ya kwamba raha ya mpira uwe na amshaamsha, raha ya mpira uweze kuwa na mambo ambayo yataleta kuudhi, yataleta kufurahisha, kuchekesha, ili kuzidi kufanya mashabiki waweze kufurahi, lakini pia kuzidi kuimarisha zaidi utani wa jadi, yani kati ya Simba na Yanga, kwa sababu ligi yetu hii unaweza ukasema kwa namna moja ama nyingine inabebwa na utani ama inabebwa na timu mbili ambao ni Simba pamoja na Dar es Salaam Young Africans, kitu ambacho kama watu ni watani automatic wataongea vitu vya kuchekesha wachekeshane, wataongea vitu vya kuudhi waudhishane. Lengo tu ni kuzidi kuchangamsha mji, kuzidi kuweza kukirana, kufurahishana na vitu kama hivyo. Sasa bado watu hawajaelewa kauli hii ina Yani ilikuwa inalenga kitu gani hasa na vitu kama hivyo. Kwa kila mmoja sasa hivi ana la kwake, huku baadhi ya wachambuzi wakitaka ufafanuzi juu ya hilo kuweza kufahamu ya kwamba ni nini ambacho kilikuwa kimelengwa hasa kwa ajili ya jambo hilo. Ni kwamba hawataki mtu aweze kuchangamsha kwa kuweza kuweka vitimbwi vya hapa na pale, na hiyo imeweza kudiskasiwa katika kituo kimoja cha Wasafi FM ambacho katika kipindi cha Sports Arena kuna mmoja mchambuzi akasema kwamba hata baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere pamoja na Rais hayati Daktari John Pombe Magufuli, wao kuna wakati walikuwa wana presenti hoja zao ama wanasema wanaweza ku presenti nani zao kwa watu kwa namna ambayo kidogo ya ucheshi, kuchangamshana, kufurahishana, vituko vituko vya hapa na pale. Lengo ni kuweza kufikisha ujumbe, lakini pia kuwa wa kitofauti, kwa sababu ukiwa serious sana muda mwingine napo kidogo inakuwa changamoto, huenda hata kile ambacho nataka kukusudia kifike kwa watu basi kisifike kwa sababu ya namna ambavyo unakuwa more serious sana. Sasa Almas Kasongo yeye amepiga marufuku na kuweza kusema kwamba msimu ujao wa mwaka 2024-25 watakwenda kutoa adhabu juu ya maafisa habari ambao watakuwa na masuala ya comedy comedy, uchekeshaji uchekeshaji, yani namna ambavyo watakuwa wana present taarifa zao za klabu kwa uchekeshaji uchekeshaji, yani kama vile kutokuwa serious na vitu kama hivyo, kitu ambacho bado watu kimewaacha njia panda. Kila mtu anafikiri la kwake, kila mtu anatoa kile ambacho anakiwaza na kukiona ni sahihi. E bwana, hii ni kamera ya mwandishi ambayo tumekuletea taarifa hii na langu jina ni Alex Mavindi. Sasa basi nikuombe ndugu yangu, rafiki yangu, jirani yangu, wewe mdogo wangu, kaka yangu, babu yangu, baba yangu, mama yangu, dada yangu, bonyeza maneno ambayo yameandikwa subscribe ili usio unapitwa na taarifa ya aina yoyote ile inayohusu ama kuhusisha masuala mazima ya kimichezo. Na ukifanya hivyo, cha kwanza utakuwa wa kwanza kuweza kuzipata taarifa zetu tena kwa wakati kabisa. Bonyeza maneno hayo ili usiwe unapitwa na taarifa zetu. Hadi kufikia hapa, mimi sina la ziada. Langu jina ni Alex Mavindi na hii ni kamera ya mwandishi. Asante na kwa heri.